Yaliyowahi kudhaniwa kwenye misitu leo hii yamekuwa ndivyo sivyo, lakini niwaambie tu waliokuja na matokeo mfukoni leo hii wametimu wakiondoka vichwa chini. Niwaeleze tena na tena kuwa ilikuwa ni mbunge kubwa kwelikweli kwenye viwanja vya shule ya sekondari Chauwa, na hii ni MASKANI Cup, miongoni mwa ligi bora zaidi ambazo zinaendelea kutimua vumbi kwenye hiki kiwanja. Niwaeleze tena na tena, hapa niko na mahojiano kati ya man of the match Mohamed Bamea wa Darfur Talent. Nimeona mara ya kwanza ukiomba kupiga foul, lakini ukaomba pia kupiga penalty baada ya mikwaju ya penalty. Tueleze, ulifanyia mazoezi zaidi hili ama ulipenda tu kufanya hivyo?
Ni vitu ambavyo huwaga navifanyaga sana mazoezi. Na ndio maana hata kila faulu ilikuwa inatokea nilikuwa naenda kwa sababu ya kumshauri ambaye anapiga apige kwa style gani, kwa sababu sisi makipa tunakuwa tunajijuaga mara nyingi mtu anapokuwa anakaa ni upande gani ambao sometimes ukipigwa mpira yeye anakuwa anashindwa kutoka kudaka.
Waliwahi kusema kuwa hadithi tamu ni ina vitu ambavyo havijawahi kusahulika. Bila shaka hii ni hadithi tamu zaidi kwako, na tuambie namna gani unajisikia kutangulia kuingia nusu finali,
Ya, kikubwa yani mimi ninachopenda yani nikishakuwa katika timu yani mara nyingi sana ni kuwapa watu furaha. Yani kama hivi tulikuwa tunaondoka na ndugu zangu tulikuwa tunafurahi, afu mimi ndo nimewapa furaha, yani na mwenyewe najisikia furaha sana yani.
robo finali ya nne leo hii, na umeamua kuwa man of the match. Hii ina maana gani kwako?
Sisi ni kufanya mazoezi tu yani, kwa sababu kila kitu ukitaka kujitolea tu basi wewe ni wewe mwenyewe tu yani.
Asante na hongera bwana.
Nashukuru mwana.
Naam, ni mara ndicho kile ambacho kinakwenda kutokea. Mohamed Bamea, man of the match huyo, kidhihirisho bora wake na zawadi ndiyo hiyo nzuri zaidi kwake.
Nyanyua juu kabisa. Nyanyua juu kombe hilo.
Lakini pia bado tunaendelea mahojiano haya na mbele yangu pia yuko team captain wa timu ya Mbao FC. Ambao leo hii mambo yamekuwa magumu zaidi kwenu. Ulipata injury na ukatoka, ikawa si nzuri zaidi kwako. Najua namna gani unajisikia, lakini tueleze tu namna ambavyo mchezo umekuwa kwa upande wenu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama, pia tumemaliza salama. Lakini mpira una matokeo matatu. This is football, au sio? Lakini kwenye hatua kama hizi matokeo ni mawili, ufungwe au ushinde. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajiandaa na mashindano yajayo na mimi tunafanya vizuri zaidi.
Unafikiri huenda labda lifanyika kosa gani mpaka mambo yakawa haya? Maana ni lazima yafanyike makosa na ndio maana mkapoteza mchezo.
Mimi naamini tatizo limeanza wapinzani walipokosa penalti mbili, sisi tulikuwa na overconfidence. Kwa hiyo tukashaona kabisa mchezo tushaumaliza. Mwisho wa siku tumeenda na matokeo yetu yametukuta.
Pole sana na nikutakie maandalizi mazuri zaidi kwa michuano ijayo.
Asante sana.
Naam, ni Godi huyo, lakini amefanya kazi iliyotuka na ni wasii tena tena na tena. Hii ni MASKANI Cup. Napewa nguvu zaidi na JSD Pharmacy and Cosmetics. Napewa nguvu pia na Dr. General Supplier. Mimi ni Nasri Matingi Samdea wa Radha. Nikwambie tu sina la ziada kutoka kwenye viwanja vya shule ya sekondari Chauwa. Bye.